Shalom shalom, na kusalimu kwa jina la Bwana Yesu popote unaponisikia. Nimekuja na neno moja mbele yako litakalobariki maisha yako. Ni mwana wa nabii wa Ufunuo kutoka Moshi, Kilimanjaro, Tanzania. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 9, Bible inasema ya kwamba naijua dhiki yako na ujua umasikini wako, lakini utajiri. Maandiko yanasema naijua dhiki yako na ujua umasikini wako, lakini utajiri, lakini utajiri. Maandiko yanasema dhiki yako inajulikana, umasikini wako unajulikana, lakini utajiri. Maanake anasema lakini sivyo jinsi ulivyo, lakini sivyo jinsi unavyopaswa kuwepo, lakini sivyo jinsi ulivyoumbwa ili uwe jinsi ulivyo. Okay, anamaanisha ya kwamba dhiki, umasikini umeonekana kwa sababu umetenganishwa na utajiri, umetenganishwa na heshima. Kuna vitu vimetenganishwa na maisha yako, kuna mambo yametenganishwa na maisha yako ili usifike kwenye level na kile kiwango ambacho Mungu alitamani wewe uwepo. Okay? Maandiko yanasema kwa habari ya Gideoni, Mungu anamwambia Gideoni, salamu ewe shujaa. Malaika wakati anamwambia Gideoni, salamu ewe shujaa, lakini wakati huo Gideoni amefichwa, amejificha. Kwa hiyo ametenganishwa na ushujaa wake, ametenganishwa na baraka zake, lakini kumbe maisha aliyokuwa akiishi yalikuwa si maisha yake. Maandiko bado yanazidi kusema katika kitabu cha Mwanzo cha Kutoka mlango wa kwanza ule mstari wa 10, anasema na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu wakatoka katika nchi hii. Kumbe kuna mahali unaweza ukawekwa katikati ya ulimwengu wa roho ili usifikie baraka zako ambazo ziko katika ulimwengu wa roho. Kuna mahali unaweza ukawekwa. Farao anasema na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na maadui zetu wakatoka katika nchi. Okay, kuna nchi unaweza ukawa umewekwa ikawa ni nchi ya maskini, nchi ya magonjwa. Maandiko yanasema naijua dhiki yako na ujua umaskini wako, lakini utajiri. Maanake akwambia lakini si wewe si maskini, lakini wewe hauna dhiki, bali wewe ni tajiri. Ila kilichofanyika ni kutenganishwa na baraka, kilichofanyika ni kutenganishwa na neema yako, kilichofanyika ni kuwekewa mipaka mbele yako. Ndio maana nasema dhiki yako imejulikana, matatizo yako yamejulikana, na nidharau yako imejulikana, lakini neema yako haijajulikana. Kwa nini? Sababu imefichwa katikati ya imewekwa katikati ya bracket, katikati.